Bana, ENEWZ ya EastAfricaTV tumekutana na director Nicklass. Huyu ni director ambaye kama unakumbuka wiki iliyopita alisema jina lake linafananishwa na jina la director mwingine kutoka Afrika Kusini, Nicholas. Tofauti majina yao ni herufi moja. So sometimes sifa zake zinaenda kwa jamaa wa South Africa, sifa za South Africa zinakuja kwake. Tukampa pole bwana Nicklass ambaye leo ana jipya la kusema kwenye ENEWZ. Anatoa sababu za ni kwa nini sometimes producer au director wa video maarufu Bongo Nisher anafeli. Bana, video zake zinagiza sana. Wewe unaangalia video za Bongo Flava, umeshakutana na video za Nisher. Ni kweli hizi video zinagiza mpaka mashabiki wanagundua na kuamua kumchana Nisher, badilisha mfumo wako wa video.
Unajua katika swala la video, sawa kuna video nzuri, lakini sometime inabidi ufuate watu wanachokitaka. Umeona? Kwa kufuata watu wanachokitaka sometime inaharibu hata ile creativity. Kwa sababu tayari wewe watu wamesikia nyimbo, wametengeneza script zao kichwani. Wewe ukija kutoa tofauti hata kama kali, ni ngumu sana kuwashawishi kwamba ile video ni kali. Hicho ndo anachopitia Nisher. Yeye ana type fulani ya video anazopenda yeye kuzifanya. Umeona, ambazo watu wanazigomea kama vile kuna mtu kumweka aonekani, mwanga mchache. Sio kwamba ni video mbaya, lakini ni ile type ya yeye ambayo anaiweza kuifanya na anapenda kuifanya, ni type ambayo sio watu wanaotaka sana mtaani. Ndio maana unaona malalamiko hata ya watu yanakuwa mengi.
Kitu gani unajaribu kutuambia hapa kwamba Nisher anaweza akawa sio director mzuri?
Nisher ni director mzuri sana, lakini naona kuyakidhi mahitaji ya Watanzania ndio swala ambalo linakuwa gumu sana.
Nisher anapenda kuongelewa, ndio maana anafanya kitu cha tofauti ili aweze kuongelewa. Wewe unaona hafanyi vizuri, lakini anafanya hivyo ili azungumziwe. Wewe unasemaje?
Labda asingefanya ile azungumziwe sasa hivi, mwaka huu angekuwa na video 20 kubwa sana.
Unasema
Yeah man. Utai replay tu hapo. Maneno utajirudia haya uliyoongea.
kwamba kama asingekuwa anafanya ili kufahamika angekuwa sasa hivi.
Angekuwa na video nyingi sana kubwa. Angekuwa anafuata vile watu wanasema. Yeah.
Ushauri wako, wito, lakini kitu gani ambacho unamwambia Nisher kama director mwenzio, wewe kwa jicho lako ulivyoona, lakini pia kwa maoni ambayo umeyapata kutoka kwa mashabiki?
Nadhani afate biashara inavyotaka. Watu afate, yani hata awe basi awe hata tuseme labda ajichanganye sana mtaani, yuko busy na shughuli za nyumbani, basi hata awe anasoma zile comments za YouTube za kwenye video anazotengeneza. Nadhani zinatosha sana kumrekebisha mtu afanye nini kwenye video yake. Hata mimi nikisoma comment zangu za YouTube sijai kuona comment inayosema mbona hatukuoni kwenye TV. As long as kazi wanaziona, mimi sijai kuulizwa kwa nini hatukuoni. Lakini wewe soma comments zake, utakuta toka video ya kwanza mpaka video ya mwisho utakuta kitu kinaongelewa ni kimoja. Mbona kama hatumuoni mtu, mbona kama giza, mbona kama nini, umeona? Kwa hiyo yani, afu ni swala dogo tu kuongeza mwanga.
Brother Nisher,
Brother Nisher.
hebu mpe ujumbe wake.
Brother Nisher ni director mkubwa sana, afu umeinspire yani generation fulani leo kuja wengi sana wamefanya video na kufikia sehemu walizofikia. Kwa hiyo mimi nadhani ukisikiliza na comment za mashabiki wako hivi utakuwa umetisha sana.